Amewafokea wanaozua maswali kuhusu kauli yake kwamba maafisa wa polisi wana haki ya kuwaitisha raia mafuta ya magari yao wanapohitajika kutoa huduma za usalama. Murkomen ambaye ameendelea kuwatetea polisi ametaja kama ujinga kusema kuwa tabia hiyo ya polisi ni ufisadi. Aidha, Murkomen amesema kuwa wakati mwingi mafuta huwaishia polisi na kuwalazimisha kuomba usaidizi. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, Murkomen amesema kuwa wizara yake inazungumza na hazina ya kitaifa kuongeza mgao wa mafuta kwa polisi.
Polisi akisema mafuta imeisha, unaita yeye corrupt. Tuache ujinga.
Ndiyo kauli ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuhusiana na swala la polisi kuwataka wananchi kulipia mafuta ya magari yao wanapoitwa kutekeleza wajibu wao. Murkomen akiwafokea wanahabari kwa kukosoa tabia hiyo na kuuliza maswali.
Is it news that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month? I mean, it's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha, unaita yeye corrupt. Tuache ujinga.
Murkomen akipandwa na mori kuhusu matukio hayo kutajwa kama njia moja ya polisi kuitisha mulungula.
Wanaona wengine hapa wanaandika kwa gazeti ati oh, Murkomen is encouraging corruption by saying support police officers, mwekee mafuta kwa gari zao. Kwani hiyo ni story? Ni kama some of these watu wanaandika magazeti, they have never interacted with police officer.
Kejeli za Murkomen zikisisitiza aliyosema Jumatatu wiki hii, ambapo anasisitiza kwamba mara kwa mara magari ya polisi hukosa mafuta kabla ya mwisho wa mwezi.
You know, let's also be reasonable. Mafuta imeisha, it is 450 liters. What did you want the police officer to say?
Hata hivyo, Murkomen anasema kuna mazungumzo na hazina ya kitaifa kuhusu kuongezwa kwa kiwango cha mafuta kinachotengewa idara ya polisi hadi lita 650. Murkomen alikuwa akizungumza katika ziara yake ya jukwaa la usalama katika kaunti ya Nyamira. Kwenye kikao na maafisa wa usalama, Murkomen aliwarai kuandaa vikao vya mara kwa mara kati yao, wananchi na vikundi mbalimbali katika jamii ili kuimarisha utoaji huduma na usalama. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.